Tunapokwenda kuendelea kujifunza. Mwokozi Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Namshukuru Mungu nimeonana na ndugu yetu Mzee Jeremia Rusogi, Jekonia Rusogi, baada ya muda mrefu kidogo alipopata shida ya afya, lakini Mungu ni mwaminifu sana.
Amen.
Mungu ni mwema mno, kwamba leo tunaweza tukawa naye namna hii ni neema ya Mungu. Yesu asifiwe. Tumekuwa tunazungumza habari ya maandalizi ya Mungu kwa kanisa la siku za mwisho. Maandalizi ya Mungu kwa kanisa la siku za mwisho wake, mwenendo wake. Na tuko tunazungumzia Upentekoste na maisha ya muamini. Upentekoste na maisha ya muamini. Tulikuwa tumeanza na kueleza awali kwamba tukisema Upentekoste hatuzungumzii dhehebu. Upentekoste ni imani, na ni imani inayosisitiza mambo kadhaa. Katika haya yafuatayo ndiyo mambo hasa yanayosisitizwa na Upentekoste. La kwanza ni wokovu katika Yesu Kristo peke yake. Hakuna jina jingine walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu Kristo Mwokozi.
Amen.
Yesu wetu asifiwe. Unaweza ukashangaa kwa nini tunasema hivyo. Unajua, ukizaliwa katika nyumba za waliookoka kuna mambo mengine unaweza kuwa huelewi. Lakini ni ajabu sana kwamba leo hii kuna watu wanatazamia wokovu kupitia vitu. Kuna watu wanatazamia wokovu kupitia viumbe vingine. Lakini wokovu unapatikana kwa Yesu Kristo peke yake.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Mwokozi Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini tunasema hivyo? Ni kwa sababu moja katika mambo ambayo mwanadamu alitumbukia na lilihitaji jawabu ni dhambi. Na dhambi hazina tiba nyingine zaidi ya damu ya Yesu.
Amen.
Dhambi haiondoki kwa mfungo wa siku 30. Dhambi inaondoka kwa damu ya Yesu Kristo peke yake. Mwokozi Yesu asifiwe. Mbalimbali ya Roho Mtakatifu katika maisha ya muamini, madhihirisho mbalimbali. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani ya maisha ya huyu aliyemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, kuna mambo yanatukia, kuna mambo yanapaswa kuonekana, na mojawapo ni kujazwa na Roho Mtakatifu, kunena kwa lugha nyingine kama Roho anavyomjalia kunena. Mwokozi Yesu asifiwe. Hayo ni madhihirisho na yanasisitizwa sana katika Upentekoste, na iko maana kubwa sana kuomba katika Roho Mtakatifu. Kuna maombi unaweza kuomba kwa lugha ya kawaida, ni sahihi kabisa na inakubalika na analeta majawabu, lakini kuomba katika Roho Mtakatifu ni kitu kingine. Si kama naongea na watu wa Mungu, ni kitu kingine tofauti kabisa. Ni kia unaingia katika mambo mengine, unaingia katika ulimwengu mwingine, unaingia katika hali tofauti tofauti kabisa. Maandiko yanasisitiza na yanaonesha kuomba katika Roho Mtakatifu ni nini na matokeo yake ni nini. Kuna mambo mengine ambayo unapaswa kuomba katika Roho Mtakatifu upate majawabu. Sio kama naongea na watu wa Mungu kwa njia mbalimbali. Roho Mtakatifu anatenda kazi ndani ya waamini kwa njia mbalimbali kabisa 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 kabisa. Kuna maandiko mengi sana katika Biblia yanayoonyesha jinsi Roho Mtakatifu anavyotenda kwa namna tofauti tofauti tofauti. Mtume Paulo anakwenda mahali, wanakutana na mtu mmoja ambaye alijulikana kama mchawi Elima. Alipoona hawa watumishi wa Mungu wanaweka mikono juu ya watu nao wanapokea ujazo wa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha, akawauliza, hiyo nayo inauzwa bei gani? Inauzwaje hiyo? Paulo akiwa amejaa Roho Mtakatifu akamkemea vikali sana, lakini pamoja na kumkemea akamwambia, lazima tukufunze adabu, utakuwa kipofu, hutaona kwa muda. Na alisema kwa muda. Kwa nini? Kwa sababu alitaka kumuonesha kwamba jambo hilo analolifanya ni jambo ambalo halitakiwi kufanyika. Yeye alifikiri kwamba kipawa cha Roho Mtakatifu unaweza kununua.
Akapigwa upofu na ndipo akajua hakika kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alifikiri kwamba anaweza kuchanganya nguvu za Roho Mtakatifu na uchawi wake ili aweze kuwa na nguvu zaidi. Havichanganyiki hivi. Havichanganyiki hivi. Hivi havichanganyiki pamoja. Havichanganyiki kabisa. Jambo la nne linalosisitizwa katika Upentekoste ni ule msukumo maalum wa Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini unaomtia nguvu kabisa na ujasiri wa kuweza kufanya huduma ya kushuhudia watu wengine matendo makuu ya Mungu. Maandiko yanasema, nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, ndipo muwe mashahidi. Hauwezi kuwa shahidi bila nguvu. Sijui kama naongea na watu wa Mungu. Haiwezekani kuwa shahidi pasipo nguvu. Mwokozi Yesu asifiwe. Kwa hiyo Upentekoste bila Roho Mtakatifu unabaki kuwa dhehebu au taasisi. Hakuna nguvu kabisa kabisa kabisa, inakuwa tu ni shirika. Upentekoste na au maisha ya Ukristo bila Roho Mtakatifu yanakuwa butu na yanajaa usumbufu na tabu nyingi sana. Mpango wa Mungu kwa kanisa la siku za mwisho hapa duniani kote ilikuwa kwamba waamini wote wajazwe Roho Mtakatifu. Waamini wote wajazwe Roho Mtakatifu. Waamini wote wajazwe Roho Mtakatifu. Ndio maana akasema hata itakuwa baada ya hayo kwamba nitamimina roho yangu juu ya watu wenye mwili. Yesu asifiwe. Maana ndiyo mpango wake kwa kanisa la siku za mwisho. Mungu amelipatia kanisa la siku za mwisho nguvu na uweza ili kuweza kuishi maisha tofauti na wanadamu wengine hapa duniani, ili Mungu atukuzwe na kuaminiwa peke yake kupitia maisha ya muamini. Yesu asifiwe. Na huo uwezo na hizo nguvu ambazo Biblia inaita utendaji kazi wa roho saba za Mungu ambazo Yesu Kristo amezituma duniani kote kwa ajili ya kanisa lake duniani. Na ndipo tulikuja sasa tukasoma katika kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 5 mstari wa 6. Hapo ndipo tulipo. Maandiko yanasema hivi. Ufunuo 5 mstari wa 6. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa duniani kote. Katika lugha ya Kibiblia na hasa katika kitabu hiki cha Ufunuo kuna maneno ambayo yanahitaji ufafanuzi ili mtu aweze kupata ni nini hasa kinachozungumzwa katika kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo ni waraka wa Yesu kwa kanisa la siku za mwisho. Si kama naongea na watu wa Mungu. Anasema roho saba za Mungu zimetumwa duniani kote. Anaposema roho saba, hana maana ya roho saba kwa maana ya kuzihesabu 1, 2, 3, lakini yuko anazungumzia udhihirisho wa aina saba za utendaji wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya waamini katika siku za mwisho, ili kumdhihirisha Mungu na uwezo wake na utendaji kazi wake na kuwasaidia wanadamu wanaoishi katika nyakati hizo za siku za mwisho. Yesu wetu asifiwe. Sasa Mtume Yohana amezitaja hizi kwa idadi, anasema roho saba za Mungu. Lakini nabii Isaya katika Isaya sura ya 11 ametaja kwa majina utendaji huo, utendaji wa namna saba wa Roho Mtakatifu kwa namna ambayo si ya kawaida, utendaji wa namna saba au udhihirisho wa aina saba za utendaji wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya mwamini. Na ndio udhihirisho au utendaji wa Roho Mtakatifu ulivyodhihirika katika maisha ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani. Bwana, kwamba Roho Mtakatifu anapofanya kazi fulani anakuwa na jina fulani.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapookoa anaitwa Roho wa Bwana. Hiyo kazi ya kuokoa, kazi ya kuzaa watu mara ya pili, kazi ya kuwapatanisha watu na Mungu Muumba, kazi ya kuwafanya hawa Wakristo wanaweza sasa wakaenda wakahubiri Injili, kazi ya kumfanya mtu anakuwa mwana wa Mungu, kazi ya kumwezesha Mkristo kuhubiri watu wengine habari njema za Injili ya wokovu, kazi ya anayoifanya Roho Mtakatifu ndani ya mwamini na kumwezesha kuwaganga waliovunjika moyo, kazi ya kumwezesha Mkristo kuwatangazia waliotekwa uhuru wao, kazi ya kuwasaidia Wakristo kuwatangazia waliofungwa kufunguliwa kwao, kazi ya kuwafanya Wakristo kuwafariji wanaolia. Hapo anapofanya hiyo kazi yote hiyo ndani ya mwamini anaitwa Roho wa Bwana. Si kama naongea na watu wa Mungu, anaitwa Roho wa Bwana. Na hii ndiyo Mungu alivyokusudia kwamba Wakristo wakiwa wamejazwa Roho Mtakatifu watende kazi hizi. Iko shida katika maisha ya huyu mwamini. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu anapokuwa ndani ya maisha ya mwamini ni lazima watu wataokoka. Lazima watu wataokoka kabisa. Lakini tena anamwezesha huyu Mkristo kutenda yale yote ambayo yanatajwa katika Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Yale yote yale ni kazi anayoifanya Roho Mtakatifu ndani ya mwamini. Mwamini anapokuwa amejazwa Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu anapotenda hizo kazi ndani ya mwamini kama anavyoeleza Isaya 61, hakika hapo sasa anaitwa Roho wa Bwana yu juu yangu. Roho wa Bwana anatenda kazi. Roho wa Bwana. Kwa hiyo kila aliyemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake anatazamiwa na mbingu Roho Mtakatifu atende kazi kwa namna hizi saba ambazo tumeanza kuziangalia tangu juzi. Lakini tena jana tuliangalia roho ya kumcha Bwana, roho ya kumcha Mungu ambaye ndiye anayetufanya tuwe na hofu ya Mungu katika maisha yake. Anakuwa na hofu ya Mungu, anamuwezesha kila mwamini kumpa Mungu heshima ya juu sana kuliko kitu kingine chochote katika maisha yake. Anasema roho ya kumcha Mungu ndiyo inamfanya mtu anakuwa na kicho, anakuwa na adabu. Asifiwe Yesu. Ni ngumu sana ukishindwa kumheshimu Mungu, huwezi kuheshimu walioumbwa na Mungu. Ngumu sana. Anayetuwezesha kumpa Mungu heshima ya juu sana. Lakini tena huyu roho wa kumcha Bwana ndiye anayetuwezesha kuishi maisha ya usafi wa moyo, utauwa na kujiepusha na kila kinachoitwa uchafu, dhambi na uovu. Yehova asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tuangalie roho ya ufahamu. Roho ya ufahamu au roho wa ufahamu. Roho wa ufahamu. Roho wa ufahamu. Roho Mtakatifu anapoitwa roho wa ufahamu, anafanya kazi zipi ndani ya mwamini? Roho Mtakatifu anapoitwa roho wa ufahamu ndani ya mwamini anakuwa anafanya mambo gani? Ufahamu ni ule uwezo wa kuelewa jambo fulani na kuweza kujibu kama ukiulizwa, au unaweza kufanya kwa usahihi unachopaswa kufanya. Ufahamu ni uwezo wa kuelewa jambo fulani na kuweza kujibu kama ukiulizwa, unaweza kujibu kwa usahihi au unaweza kufanya unayopaswa kufanya kwa usahihi. Lakini tena ufahamu ni ufunuo maalum anaopewa mtu. Ni ufunuo maalum anaopewa mtu kuhusu jambo fulani. Maalum anaopewa mtu kuhusu jambo fulani. Yesu Kristo. Nchi hii tuna wasomi wengi bwana, isipokuwa wanakosa ufunuo. Aliwahi kutokea mmoja tu, mmoja hapa nchini hapa, rais mmoja tu, kwa kipindi cha miaka 6 aliyokaa, Nchi yote ndio ikatambua kama kumbe hii nchi ina mali sio za polepole. Ndani ya miaka 6 akaotesha vitu ambavyo kwa miaka 40 60 havikufanyika. Ukisikiliza maneno yake atakuwa anasema hivi, hamnielewi? Hii nchi tuna uwezo wa kujisimamia bila kuhitaji mtu mwingine. Hii nchi tuna uwezo wa kusaidia watu wengine. Na ndio huyo huyo akafika mahali wakati dunia imekwama kabisa, wenye miwani wakaweka chini, wenye vyeti vyao wakaweka sandukuni, dunia yote ikakaa chini. Pesa haileti majawabu. Korona ilipokuja kusalimia wanadamu, pesa haikuwa na majawabu tena. Ni huyu tu akapata ufunuo, akasema imeandikwa, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha. Si kama naongea na watu. Aliposoma huo mstari akasema kama Mungu ameahidi hivi, sisi tutamkimbilia Mungu na atatuponya, maana ameahidi. Tanzania ndiyo nchi peke yake duniani peke yake ambayo ilimkimbilia Mungu na Mungu akaikinga nchi peke yake. Wamekuja watu kutoka mataifa mengi sana Tanzania kujifunza mlifanyaje? Maana ilikuwa ni kituko, wakati nchi zingine kabisa watu wamefunganiwa ndani, hatoki mtu kabisa, huku anasema tumeomba na tulifanya mfungo wa siku 3. Na wale ambao hawakuwa wamefunga au walifunga alafu wakaenda kufuturu kilabuni, walikiona cha moto. Watu walipigwa, ndugu yangu, walipigwa, walifuatwa. Wale watu waliozoea anasubiri tu lizame, anatafuta kilabu kilipo, walifuatwa. Mnafuturu pombe, tuko kwenye nani, mnafuturu pombe. Kwa hiyo nakutana na mtu kesho yake asubuhi, sasa vipi sasa tulipigwa jana. Tulipigwa. Nini? Kwa sababu alitaka watu wajue huu ni mfungo. Tunataka kumlilia Mungu atusaidie, atuokoe, atuokoe na hii tabu. Na Mungu akatuokoa. Wazungu na kizunguzungu chao wakafika mahali wakatengeneza sentence, wakasema Tanzania wameshughulika na corona, wametumia mambo matatu: maombi, limau na tangawizi. Yeye alifika mahali akaelewa haraka sana, akaelewa haraka sana. Mtoto wake aliugua, anamwambia apelekwe. Sasa apelekwe wapi? Ndio wewe jifukize malimao, acha usitupotezee muda. Tafuta tangawizi, kula, kunywa na malimao, asikutishe mtu. Halafu sasa katikati kabisa nchi yote iko imezizima, anasema tumeshaomba Mungu, tuamini kwamba amefanya, alafu tuongeze na maombi ya shukurani siku 3, alafu baadaye baada ya siku 3 akatangaza wale wa mpira endelee na mipira. Dunia yote ikasema yo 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 yo, unazomewa na dunia yote. Yaani wewe ndio unaonekana wewe ndio mjinga katika wajinga, wewe ndio mjinga wa hatari. Anasema pelekeni watoto shule, shule zianze, na wale mnaofanya mama ntilie endeleeni, tufanye shughuli, maendeleo yaendelee. Na ndiyo nchi pekee yake, wakati uchumi wa dunia wote unaporomoka, sisi ndio unapanda, alafu tukaingia uchumi wa kati. Kitu haipo hiyo. Haipo. Nini? Ufunuo. Kama naongea na watu hapa. Asifiwe Yesu. Ufahamu ni ufunuo maalum anaopewa mtu kuhusu jambo fulani. Inaweza kutokea tatizo, jambo linatokea, tatizo linaweza kuonekana, wengine wakajaribu kutafuta ufumbuzi, lakini wewe kwa sababu ya roho ya ufahamu, wewe unapewa ufunuo kutoka kwa Roho Mtakatifu ambao wengine hawana kabisa, hawana.
Ili kusudi Mungu atukuzwe na kuaminiwa. Ili kusudi Mungu atukuzwe na kuaminiwa. Ili kusudi Mungu atukuzwe na kuaminiwa. Na Biblia imejaa mifano mingi sana, mingi. Na kama kanisa la Kristo lingekuwa linatenda, linaishi katika viwango hivi, mbona tuko mbali? Tuko mbali. Tuko mbali sana. Mbali kabisa. Ukisoma unakuta Danieli wakati ule wa mfalme Belshaza mwana wa Nebukadreza alifanya kazi. Danieli amefanya kazi ikulu kama miaka 50 hivi. 50. Na alikuwa mtu mmoja mashuhuri sana sana kabisa. Ametumika na Nebukadreza, akaja akatumika na Belshaza mwanae kabisa kabisa kabisa. Wakati wa Belshaza ndipo walipotumia vyombo walivyovitoa kule Yerusalemu vinavyotumika katika hekalu la Bwana, katika madhabahu ya Yehova. Unajua, wakavitumia kufanyia sherehe yeye na wakuu wake. Mwenye vyombo akaja, wakaona tu mkono likubwa likaandika ukutani, kakocha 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 kakocha. Hayo maandishi soma soma na wewe. Akaita, sababu wale wafalme wa budu miungu, akaita sasa washirikina, wachawi, nao wanatofautiana viwango. Wachawi wale watembea kwa ungo na wale wanaovaa manyoya, wale wanaotembea kichwa chini miguu juu, wote wakaletwa wote. Someni sasa, kinasomeka. Unajua kitu anachokutendea Mungu anaweza akatafsiri yeye tu.
Hallelujah.
Tu.
Amen.
Wakashindwa kabisa kabisa. Malkia mke wake na Belshaza akapata taarifa akiwa ndani, naambiwa mzee kule, na hao waheshimiwa, kimetokea kitu nini? Kuna limkono likubwa limetokea likaandika ukutani. Baada ya kuandika limkono limetoka, ila maandishi yao hayasomeki. Mfalme ameuliza, wameletwa wale wote wanaotoka mikoa yote ile inayojulikana. Unaona mnavyoniangalia? Yote wameitwa, wameshindwa. Ndipo akatokea akaomba itifaki ikazingatiwa, akaenda kumnong'oneza mume wake. Sikia alivyomnong'oneza, alimwambia hivi, Danieli 5:11 mpaka 12. Anasema hivi, Danieli 5:11 mpaka 12, akamwambia hivi, yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake.
Amina.
Kitu wewe nikisoma nasikia nguvu zinakuja nyingi sana. Na katika siku za baba yako nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake. Na mfalme Nebukadneza baba yako, naam mfalme baba yako. Nasikia hiyo itifaki. Akamfanya kuwa mkuu wa waganga, Yesu Kristo, na wachawi na Wakaldayo na wanajimu. Unajua, ukiwa umejazwa Roho Mtakatifu, wewe unakuwa juu yao. Wewe una uwezo wa kufanya zaidi ya wanavyofanya. Kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uweza wa kufasiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo na kufungua mafundo ilionekana katika Danieli huyo ambaye mfalme alimwita Belteshaza. Basi na aitwe Danieli, naye ataionyesha tafsiri. Akamaliza kutoa taarifa, itifaki ikazingatiwa, Mama akaondoka. Ni salama, ila kuna tatizo. Nini? Akapewa taarifa, akaenda. Unajua, unaweza kuwa na taarifa lakini usizielewe, si ndio? Ndio maana roho wa ufahamu anahitajika. Unahitaji kupata ufunuo au ufahamu kuhusu taarifa ulizonazo kabisa. Danieli alipoletwa akapewa taarifa, akaambiwa yaliyotokea. Alipoona pale ukutani, ndipo roho aliyeandika ambaye anaishi ndani ya Danieli akaanza kusoma. Aliyeandika yuko ndani ya Danieli, akaanza kusoma kupitia Danieli. Akasema, mene mene tekeli na peresi. Wanamuuliza vinasomeka zaidi, vinasomeka mene mene. Ndio maana kuna wakati huwa watu hawakuelewi. Unafanya biashara zako, huna tunguli, huna chale, huna nini, unauza, unamaliza, unahesabu, unawaaga, unaenda. Nini? Kuna vitu huwa unaweza kusoma, wao hawasomi. Asifiwe Yesu. Tunaona katika zama zetu, mtu kadiri anavyopata uwezo kiuchumi ndivyo kadiri anaongeza makufuli na makomeo, si ndio? Na kwa sababu kadiri unavyopata uchumi bora ndivyo kadiri woga wa kufa unaendelea kuongezeka. Na ukisikia tu ndege ametua juu ya nyumba usiku, usingizi, nasikia tu mtu mwenyewe anaongea huko ndani, hamniwezi. Hakuuliza nani. Kwa kuwa Danieli alikuwa na roho wa ufahamu, akawapa tafsiri yake. Baada ya kusoma akawaambia, mfalme uishi. Mene maana yake Mungu amehesabu ufalme wako na kuukomesha. Hiyo mene moja. Mungu amehesabu ufalme wako na kuukomesha. Hiyo mene moja. Unajua hiyo Mungu ni wa ajabu. Lugha za wanadamu mapepo huwa wanajua, na lugha za malaika, kwa sababu na wao ni malaika walioasi, wanazijua. Kuna lugha ya Roho Mtakatifu. Hiyo sasa ndiyo mtu akisikika, unaona kila kitu kinasimama, kila kitu. Nilishangaa sana kwenye tukio moja la kiserikali, waliwaita viongozi wa dini kuja kufanya maombi, alafu akaletwa na muamini. Najua kuna waumini na kuna muamini. Akaletwa muamini mmoja aliyejazwa Roho. Wakamuuliza, kwa sababu kiitifaki lazima ueleze, ulete maandiko, ulete yale maombi yako. Sasa maombi ya kuandika, hey. Maombi unaandika, hey. Mimi huwa napewa pale pale nikisimama, maana anayeomba sio mimi, anayeomba huyu yuko ndani yangu. Sijawahi kuona sasa, basi mtaona leo. Sasa aliposimama kuomba, si ananena kwa lugha tu. Na unajua ukiomba kwa lugha hakuna anayeelewa, maana unasema na Mungu, alafu Mungu anakuja na kuwa hapo. Mbona network zilikatika? Hapakutosha, hapakutosha kabisa. Wengine nguvu zikaisha, wengine wakasikia kizunguzungu, maana sasa umeingia kwenye mita bendi nyingine kabisa.
Wakasumbuka sana. Halafu kule mwisho ndipo akamshukuru Mungu kwa maneno ya kusikika, ya kueleweka, ya lugha ya kawaida, akamalizia na maamina. Sasa kila mtu akabaki ameshangaa. Ukitaka kupiga makofi lakini unashindwa, napigia nini? Maana sikuelewa alichokisema. Wakasumbuka. Wasumbuka. Hapa unakuta unaweza ukapewa kabisa ufahamu, unaweza ukapewa taarifa kabisa, unaweza kupewa taarifa lakini usizielewe. Na hapa wengi sana wanapewa taarifa na Mungu, wengi katika ndoto na wengine kwa kuona, lakini haelewi. Mtu mwingine unamsikia baada ya siku 5 anasema niliotaga mwaka jana. Yaani inafanana na haya haya yaliyotokea. Mungu, ilikuwa mwaka jana. Ilikuwa mwaka jana. Kwa sababu gani? Hakuna jambo Mungu analoliruhusu kutokea bila kuwajulisha watu wake walio na roho wake. Ukimsikia muamini anakuambia nilishtukia tu, wewe ujue network yake haishiki. Unajua afadhali siku hizi kidogo mtandao wameongeza ongeza zile nguzo, si ndio? Lakini huko nyuma ilikuwa unaweza kuwa na simu huko nyumbani kwako, ila mtandao mpaka upande mlimani kwa siku maalum, na utakaozungumza nao unawaambia leo Ijumaa, Jumapili saa 9 tapanda tena hapo. Na kuna watu kiroho chao ni hivyo hivyo, akikaa nyumbani haishiki, akiwa kwenye biashara haishiki, akiwa kwenye shughuli zake za kila siku haishiki. Watu wanakuwa wanapewa taarifa kabisa, wanachokosa ufahamu, yani ufunuo wa ile taarifa. Ameumbwa kuwa msaidizi, na msaidizi ni mtu mkubwa sana, anakuwa na uwezo zaidi ya msaidiwa. Maana huwezi kwenda kusaidia mnayelingana. Ukienda kusaidia mnayelingana, maana yake mnashirikiana mlivyo navyo. Sasa tatizo tu ni vile tulivyolelewa. Tumelelewa kama wasaidiwa badala ya wasaidizi. Ndio changamoto tulizonazo katika ndoa nyingi na jamii kwa ujumla. Na ndio maana wanawake wengi sana ukifuatilia unakuta anaona mambo kabla hayajatokea, ila hajui. Sasa mtoto hawezi akaugua kabla mama hajapewa taarifa. Haipo. Haipo. Mume hawezi akatoroka mke hajajua. Haipo. Huwa haipo. Ukiona namna hiyo, maana yake huyu network yake ya kiroho haishiki. Haishiki. Hakuna kinachoweza kuja kuvamia familia huyu mwanamke hajajua kabla. Haipo. Haipo. Ukiona namna hiyo unakuwa unajua katika ulimwengu wa roho huyu antena yake inawezekana ishavunjika au imeinama. Inatolewa. Isipokuwa ufahamu ule ufunuo wa hizo taarifa ili uelewe ni nini, watu hawana. Na anayetoaga hizo roho wa ufahamu. Mama mmoja akawa na maombi siku kadhaa, na shida yake ilikuwa ni hivi: yeye anaweza kasaidia wengine wakafanikiwa, ila sio yeye kabisa. Hata kuwafundisha wengine, anawafundisha wanafanya vizuri, wanaendelea, ila yeye amekwama kabisa, iwe kiuchumi, iwe ni kielimu, hatoki. Sasa akapata hasira sana moyoni, akaona afanye mafungo, na akawa anamuuliza Mungu, hivi tatizo liko wapi?
Usiku wa kuamkia siku ya mwisho ambayo alikuwa amepanga kumaliza maombi, anaona katika ndoto yuko kachanga mikononi mwa kama bibi kizee, lakini kijijini kwao, yani kijijini kwa bibi ndiko aliko. Halafu bibi ameenda naye mahali, halafu akamvalisha tusoksi twa mtoto miguuni, halafu akamvalisha na kakofia ka mtoto kichwani. Anaona hivi, akashtuka. Sasa aliposhtuka ndoto ikakata. Akaja kuuliza maana yake nini? Kumbe hakujua ukivalishwa kitu miguuni maana yake umefungwa maendeleo. Usogei, hata ufanyeje, usogei. Usogei. Wakikuvalisha kitu kichwani, ufahamu wako unakuwa umefungwa. Kitu cha kujifunza siku tatu, wewe unachukua mwezi na nusu au miwili. Sasa hakujua, ameletewa majawabu ila hawezi kutafsiri. Si kama mnanielewa watu. Ameletewa majawabu ila hajui namna ya kutafsiri. Na nikwambie, mambo yako yote Roho Mtakatifu anayo majawabu, na namna ya kukufunulia ili uweze kuelewa ni mpaka afanye kazi kama roho wa ufahamu, ndipo utaelewa. Ndiyo maana Mkristo anayejifunza namna ya kushirikiana na Roho Mtakatifu katika maisha yake, maisha yake hayawezi kuwa vile vile. Haiwezekani. Haiwezekani. Mara nyingine unaweza kuona mtoto anasumbuka kuelewa masomo, si ndio? Unajua sisi tumeumbwa kwa namna ya tofauti kidogo wanadamu. Watu wao wanachanganya, wanafikiri akili zinakaa kichwani. Wanachanganya ubongo na akili, wanafikiri ni kitu kimoja. Kichwani panakaa ubongo, akili zinakaa moyoni. Sharibu. Na ubongo umegawanyika. Kuna ubongo wa kulia na ubongo wa kushoto, si ndio? Ubongo wa kushoto ndio unaopokeaga ndoto na maono. Halafu ubongo wa kulia ndio unaofasiri ndoto uliyopokea ubongo wa kushoto. Ndio maana ukiota ukiwa umelala hivi kushoto, ukiota ukigeuka ukalala kulia ukatulia, unapata tafsiri ya kile ulichokiota. Na watu wao wanashangaa, kwa nini huwa unaambiwa usipokee simu ukaweka sikio la kulia? Kwa nini? Ni kwa sababu sikio la kulia linapopokea taarifa yoyote haziingii kwenye mfumo ili kuchujwa. Zinaenda moja kwa moja, zinaenda katika ufahamu na moyo wa mtu, anatekeleza. Ndio maana wanakuambia ukipokea simu uweke mkono wako wa kushoto. Kwa sababu gani? Ukipokea maneno yakiingia yanaenda kwenye mfumo, unauchuja ile taarifa, na unaweza kumkuta mtu anakataa hata anayesema kabla hajamaliza kusema. Unakuta tu ameweka simu simu. Kwa nini? Kwa sababu inaingia kwenye mfumo, inachujwa. Na ni njia hiyo hiyo ambayo Mungu anaitumia, kwa sababu ndivyo alivyokutengeneza. Na Roho Mtakatifu ndiye anayekusaidia kujua nini ambacho kimeingia, maana yake ni nini, na unapaswa kufanya nini. Sio kama naongea na watu hapa. Kwa hiyo hata wanaotaka kukuharibia wanaenda tu kwenye mfumo. Alipiga simu mama mmoja mahali fulani hivi, analia. Kumbe shida nini? Amekuwa na mtoto, ana watoto wake wawili na baba yao alishafariki, walikuwa wadogo. Sasa huyu amemaliza darasa la 7 na alikuwa anafanya vizuri sana, fanya vizuri sana sana kabisa masomo sana. Alipofika darasa la 6 akaanza kushuka kidogo.
Alipofika darasa la 7 akashuka sana, alafu akafanya mtihani wa kitaifa, ikaonekana hakufanya vizuri. Mama yake akaona hawezi kumrudisha, amtafutie shule nzuri aende sekondari, shule nzuri. Na shule nzuri huwezi kuingia bila kufanya mtihani, si ndio? Akampeleka shule ya kwanza akafanya mtihani akafeli. Akampeleka shule ya pili akafanya mtihani akafeli. Akampeleka shule ya tatu, ya nne na ya tano. Tano akafeli. Huyu mama akawa analia, hajui nini kimetokea. Anapiga simu, analia, shida nini mtoto? Sasa unauliza ndani, huyu mtoto amefanya nini? Alafu unasikia unaambiwa muulize. Muulize huyo mtoto amewahi kuwa na marafiki wa imani ya mjakazi. Nikisema hivi naelewa. Namwambia yule mama, muulize mwanao ana marafiki wa imani ya mjakazi. Kumuuliza sema, wangapi? Watano. Wa kike au wa kiume? Wa kike, maana na huyo ni binti. Halafu nauliza tena ndani, nasikia muulize amekuwa kila vyakula wanavyomletea kutoka kwao. Alipomuuliza anamwambia, wamekuwa wanaleta vyakula na kula, nasikia humu ndani walimfunga ufahamu. Kwisha. Kwa ni kuomba tu. Sasa unapiga, kuna namna ya kuomba na kuna namna ya kuomba. Kwa sababu pepo unaweza kumtoa akaenda, lakini ukianza kuvunja kituo anapotokea, wanaita madhabahu, si ndio? Ukivunja, ukimhamisha harudi, maana mahala pa kutokea ili apate nguvu za kuja hamna. Sasa hii ni kwenye vita ya kiroho, lakini tusiende sana huko. Kwa hiyo tukaomba Mungu na kufyatua, toka ninyi wote mlio, toka, achia huko, toka ufahamu wake, achia, toka. Nikamshukuru Mungu, nikamwambia yuko vizuri. Sasa yule mama akaona ilikuwa kama siku ya Alhamisi, Jumatatu akamrudisha tena kwenye zile shule afanye mtihani upya. Shule ya kwanza akapata 89. Shule ya pili akapata 90. Shule ya tatu akapata 88. Shule ya nne akapata 89. Shule ya tano akapata sio 82, sio 86. Yaani zote ni A, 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 A. Zote. Na wakashangaa ilikuwa ni nini? Alipigwa kwenye ufahamu. Sasa sio kama naongea na watu. Na mara nyingine unakuta mtoto anaposumbuka kuelewa somo au kuelewa maelekezo, upande wa kulia wa ubongo unaomwezesha kufasiri kile ambacho anaambiwa, kile anachofundishwa, unakuwa umepigwa. Na hiyo ndio michezo michafu inayofanywa na wasio. Wengine wanapewa taarifa kabisa, pewa taarifa mbalimbali kwa njia ya ndoto, lakini hawana roho wa ufahamu ili kuwajulisha nini maana yake na wafanye nini. Kwa sababu kwa kawaida ukiota ndoto, ukimuuliza Roho Mtakatifu lazima umuulize maswali matatu. La kwanza unamuuliza chanzo cha hii ndoto ni nini, yaani imetoka wapi? Kwa sababu kama inatoka kwa adui, Roho Mtakatifu atakujulisha, na kama inatoka kwa Mungu, Roho Mtakatifu atakujulisha. Sio kama naongea na watu. Lakini cha pili, hii ndoto maana yake nini? Lazima uulize. Cha tatu, natakiwa nifanye nini? Wewe unaona mtu akiota, unakuta ameota, akiamka anaanza kukemea, shindwa kwa jina la Yesu, nakupiga. Sasa unampiga, unajua kwamba amekuletea au amechukua. Hiyo hicho unachokifanya umepata maelekezo wapi? Na kuvunja, unaweza kumvunja, kumbe ni Yesu amekuletea, wewe unamvunjaje?
Na unajua, kwa sababu ya kutokupata maelekezo, mara nyingi sana hata unaona maombi yetu mengi hayajibiwi, kwa sababu maombi ni mazungumzo kati ya muombaji na muombwaji. Julikane na Mungu. Ukienda kumwambia jambo Mungu wetu, ni lazima umpatie nafasi na yeye akusemeshe. Na Wapentekoste hawana nidhamu ya kukaa, kutulia, kusubiri, kusikiliza. Hawana. Amina. Nini tulikuwa mkesha? Mkesha tunaomba sana. Na Mungu amesemaje? Tumemwambia. Tumeshamwambia kazi ni kwake. Kazi sio kwake, kazi ni kwako wewe ambaye huna muda wa kusikiliza. Ukimwambia Mungu lazima utoe muda wa kutulia umsikilize. Na hatuna, na tunapoteza vitu vingi sana kwa sababu ana taarifa zote zinazokuhusu, anazo. Kipawa cha Roho Mtakatifu. Tuko tunazungumzia mita bendi nyingine. Omba Mungu akujaze Roho Mtakatifu. Asifiwe Yesu. Hivi ni viwango vingine kabisa. Wanapewa taarifa, Wakristo wengine wanapewa taarifa kwa njia ya ndoto, lakini hawana roho wa ufahamu ili kuwajulisha nini maana ya hicho walichooteshwa. Hakuna ukimwambia Mungu, ukimuuliza Mungu jambo, lazima atakujibu. Anazo njia nyingi sana za kukujibu. Shida yetu sisi ukiwa unaongea na mtu ambaye hakusikilizi, si unaona unavunjika moyo, si ndio? Yeah. Ingawa iko tofauti sana kwenye maumbile yetu, mwanamke na mwanaume ni tofauti. Mwanaume anapokuwa na jambo la muhimu anasikiliza macho yote, masikio yote na sura yote. Mwanamke anapokuwa anasikiliza jambo la muhimu, anasikiliza huku anafanya na jambo lingine, kwa sababu yeye huwa hawezi kufanya jambo moja kwa wakati mmoja, anafanya mambo yote kwa wakati mmoja. Ndio maana wanaume wengine wao wanakasirika. Ninaongea na wewe, wakati mwanaume ana mambo ya msingi, nasikiliza, ndio. Ndio. Eliza, fukuzeni hizo kuku jamani, zinaharibu. Ndio baba, ulikuwa unasema huyu mwanaume anawaka, lakini shida ni maumbile. Tumeumbwa tofauti kabisa. Si kama naongea na watu wa Mungu jioni leo. Mtoto wako akioteshwa ndoto, wewe ndio wa kumsaidia kujua maana na kuchukua hatua. Wewe ndio wa kumsaidia kujua maana na kumsaidia. Na watoto wengine wanaoteshwa kabisa, anaweza kuwa amelala mpaka anaamka, na mwingine unamkuta anaona kabisa, anaona na anawaona kabisa, anawaona hao waliokuja hapo nyumbani, anawaona, lakini hana mtu wa kumsaidia kufasiri. Sio kama naongea na watu. Kupatia picha ya mambo yaliyotokea au yaliyopo au yajayo mbele. Unajulishwa ili uchukue hatua stahiki. Unajulishwa ili uchukue hatua stahiki. Katika Mwanzo sura ile ya 41 mstari wa 15 na 16. Mwanzo sura ya 41 mstari wa 15 na 16. Sikia anavyosema. Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto, wala hakuna awezaye kunifasiria. Nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto waweza kufasiri. Yusufu akamwambia Farao akisema, si mimi Mtakatifu akikutumikisha usipandishe mabega. Si mimi. Mungu atampa Farao majibu ya amani. Nini? Roho. Katika ule mstari wa 25 mpaka 28 sura ile ile ya 41. Sasa Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja, Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibuni. Akamfasiria vizuri sana. Vizuri sana. Aliyeota mwingine, anayefasiri mwingine. Nini? Kwa sababu ya roho ya ufahamu. Asifiwe Yesu. Wakristo wamepewa Roho Mtakatifu ili awasaidie kuishi maisha katika viwango vingine. Wanakutafuta ili wakuondoe roho yako, wanakuta ulishaondoka hapo siku nyingi, wanakuta nyumba. Ulijuaje? Naye anayenipa taarifa. Ndio maana Mkristo ni mtu wa thamani sana, si mtu wa kawaida katika jamii ya wanadamu. Mkristo, asifiwe Yesu. Viwango vyake ni tofauti. Unaona Danieli anafanywa kuwa mkuu wa wachawi, mkuu wa waganga. Unajua hiyo ni nafasi ya juu sana. Unapewa wizara ya wachawi, waganga, washirikina na wenye hekima, wewe ndio unakuwa waziri wao. Si mambo ya kushangaza? Maana yake wakikwama, wewe ndio unaitwa. Ndiyo maana hawa wafalme wakafika mahali wanatangaza kwamba kuanzia leo Mungu wa huyu mtu ndiye anayepaswa kuabudiwa. Jamani, Yesu wetu asifiwe sana. Waliopewa Wakristo wakuja nao duniani. Hii ndiyo hazina ya pekee walionayo Wakristo, roho saba za Mungu katika maisha. Kama kuna nguvu ya Mkristo iko hapa katika utendaji kazi wa namna saba wa Roho Mtakatifu katika maisha. Hakitokei kitu bila kuwa umejulishwa. Uwezo wa kuona, sababu uwezo wa kuona na kusikia vinaenda pamoja. Anaweza kuwa amekaa anaona na anasikia, lakini mbali. Anaambiwa kabisa hapo ni Australia, huyu ananyonga watu. Unatakiwa uombe ili Mungu aingilie kati. Unajua sisi tumeumbwa kwa namna tofauti sana sana. Kuna nafasi ambayo tunatakiwa kumruhusu Mungu ndipo anaingia. Ukiomba maana yake umesema Mungu njoo ili ufanye. Usipoomba maana yake umemzuilia na yeye havamii. Sio kama naongea na watu kabisa. Kwa hiyo tunatofautiana. Ndio maana unakuta mtu mwingine kiwango chake cha kuona na kusikia ni ngazi ya wilaya. Akikupa taarifa hazitoki nje ya wilaya, ni wilaya kuja mpaka mahali alipo. Mwingine unakuta ni ngazi ya mkoa, hatoki nje. Na mwingine kila akileta ndoto na mambo anayoyaona ni ya kitaifa. Na mwingine anakuambia mambo yake na taarifa zake nyingi sana ni za kimataifa. Anakuambia nimeota, nimeona rais akiwa. Wakati kabla mpendo wetu hajafariki, watu walisemeshwa, watu walionyeshwa. Na nilipigiwa simu siku moja saa 8 ya usiku, huyu analia kabisa. Nikamwambia ni nini saa 8? Ni nini? Magufuli amekufa. Magufuli amekufa. Tulia, tulia, tulia. Tulia kwanza. Ni nini? Nikamuuliza mume wake, ni nini? Anasema ameota, anaona kuna jambo limefanyika, alafu akamuona huyo mzee anaanguka chini.
Imefanyika, alafu amemwona anaanguka chini, alafu akaambiwa huyu ameondoka duniani, lakini miezi mingi kabla. Sasa ndio namfundisha, namwambia ukioteshwa alafu unaanza msiba, wewe umeanzaje unaanza msiba bila maelekezo? Utulie kwanza, uulize mbingu kwamba hizi taarifa zimetoka wapi, maana yake ni nini, na napaswa kufanya nini. Hivi naongea na watu hapa hivi, na nakwambia mambo yako yote yanayokuhusu Roho Mtakatifu anazo taarifa. Shida yetu sisi ni ule ushirikiano wetu sisi na Roho Mtakatifu tu. Hakuna jambo la siri katika ulimwengu wa roho, halipo. Utawaficha watu, lakini sio Roho Mtakatifu, halipo. Ukifanya anajua, anajua kabisa. Kwa ana taarifa zote, zote anazo, zote anazo. Na ukiuliza kwa utulivu, kwa nia njema, anakujulisha. Asifiwe Yesu. Ndio maana Wakristo wakapewa roho saba za Mungu, utendaji wa aina saba wa Roho Mtakatifu katika maisha yao unaowafanya wawe watu wa tofauti kabisa katika jamii ya wanadamu. Tofauti. Na nawaambia kama Wakristo wangekuwa wanaoperate katika viwango hivi, mbona tuko mbali? Tuko mbali. Hakuna kitakachokupata ambacho hakwambii mapema, haipo. Hakuna kinachotokea katika jamii uliyopo bila kuwa umepewa taarifa, haipo. Hakuna kitakachofika kwenye familia yako bila kuwa amekupatia taarifa, haipo. Haipo kabisa. Yesu wetu asifiwe. Kwa hiyo wewe umepewa uwezo na nguvu za kuishi maisha katika zama hizi, kuishi maisha katika viwango visivyokuwa vya kawaida. Hakuna cha kukutisha. Hakuna cha kukutisha. Hakuna mtu anayeweza kuja akakunyosha kidole kwamba tutaona kama utalala. Au nataka nihamie kwako. Naweza kuja kuuchapia usingizi hapo hapo nyumbani kwako. Cheza na mimi wewe. Alimtishia mzee mmoja hapa wakati ule wa mashirika haya, kuna mpendwa mmoja alikuwa amepelekwa kufanya kazi vijiji vya huku vya relini, huku mbele kabisa, karibu sana hapo sana sana. Akikuangalia sana hivi basi unakuwa unajua shida itatokea. Na alikuwa anawaonea watu sana. Sasa akaenda hapo, ilikuwa kwenye duka kubwa sana la shirika, na huyu bwana yuko hapo. Akamuuliza, wewe mbona unaonekana kama unajidai sana? Kwa nini unafuga nywele nyingi? Huyu bwana alikuwa na nywele nyingi sana. Unafuga nywele nyingi. Mwambie hizi nywele amenipa Mungu. Nani? Mungu. Wewe unajidai nini? Anajidai Yesu. Kumbe alikuwa anatafuta na yeye amtetemekee wenzake. Sasa anapomjibu wenzake wako kule ni kama wanamwangalia Mungu, anawaangalia wako kwenye kona wana. Akamwambia tutaonana kesho. Kama wewe ni mwanaume tutaonana kesho. Na huyu ndugu akamwambia sio tutaonana, utaniona kesho. Wewe unaweza kunijibu hivyo? Unajua wewe ni bwana mdogo sana wewe. Mwambia mambo ya bwana mdogo sio hapa. Alipoenda hawa wafanyakazi wakaja kusema, wewe sasa wewe. Basi. Humjui huyu? Humjui? Akamwambia na ninyi, mtu wa miguu miwili anawafanya mnashindwa kulala. Wa miguu miwili. Yuko Mungu bwana. Kesho yake anarudi kazini na yule mzee akaja.
Cha kwanza nafika nampa mikono, wewe ni mwanaume. Kumbe usiku alikuja kuangalia mahali alipo, ndiye akakutana na alivyokutana. Unajua tunalindwa kwa namna ya ajabu. Sasa shida yetu ni kuelewa yale ambayo, unajua Biblia ina ahadi zaidi ya 31,000 kwa mwaka. Kufahamu yale ambayo unapaswa kufahamu ili uishi maisha katika viwango unavyopaswa kuishi, na kwa misingi hiyo unafanya Mungu anatukuzwa na kuaminiwa. Kwa namna hiyo unasababisha Mungu wetu anatukuzwa na kuaminiwa. Mwokozi Yesu asifiwe. Na huu ndio wakati wako wewe kuruhusu Roho Mtakatifu, Roho wa ufahamu, afanye kazi katika maisha yako, ili wasioamini wajifunze kumjua Mungu wa kweli wa pekee aliyeumba mbingu na nchi kupitia maisha yako. Asifiwe Yesu. Kabisa. Na inawezekana. Roho wa ufahamu anakupatia ufunuo, anakupatia uelewa wa jambo ambalo watu wengine hawaelewi. Anakupatia ufahamu wa jambo ambalo limekutokea na hujui ni kitu gani. Na wakienda wanapima, analipa gharama kubwa sana, wanapima hapo, anamwambia hatuoni shida. Wanapima mpaka na nywele, sasa hatuoni shida. Hatuoni shida. Hatuoni shida, uko vizuri tu. Sasa wanapomwambia uko vizuri, yeye ndio yuko anaumia sana. Kumbe ilitakiwa tu amsikilize huyu anayeletaga maelezo, anayeletaga ufahamu, ajue ni nini kinachosumbua mwili. Yeye anazo taarifa zote. Yeye anazo taarifa zote. Mungu amekupendelea. Jifunze kama Mkristo, kama mwamini, jifunze namna ya kushirikiana na Roho Mtakatifu ili umruhusu afanye kazi katika namna hizi saba ambazo amekusudia ndani ya maisha ya waamini. Utaona tofauti sana katika maisha yako. Tusimame.